Unajua kuna vitu vinachosha sana. Mi nadhani ifike muda wasanii wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania wakae na waandaaji wa Grammy alafu wayamalize. Huenda kuna kitu hakiko sawa. Mwaka huu pia 2026, licha ya wasanii wengi sana kuwasilisha kazi zao, lakini hakuna msanii hata mmoja kutokea hapa nchini Tanzania ambaye kazi yake imechaguliwa kuwania tuzo za Grammy kwenye kipengele au kategori yoyote ile. Badala yake huwezi amini, mwanamuziki ambaye ni mwakilishi pekee ni Eddy Kenzo. Eddy Kenzo kutoka nchini Uganda ndiye aliyechaguliwa kuwania tuzo hizo kwenye kategori ya Best African Music Performance kupitia wimbo wake unaitwa Hope and Love. Sasa wimbo wenyewe ni huu, amemshirikisha jamaa mmoja anaitwa Marwan Martin. Wimbo wenyewe ni huu, hebu usikilize kwa ufupi.
Kwagaliza kyokka kye kimala.
Kweli huu wimbo unazizidi ngoma za wasanii kutoka hapa Tanzania ambazo zimetoka mwaka huu na kuvuma sio tu East Africa bali Afrika nzima kwa ujumla. Lakini ukiangalia au ukisikiliza kwa jicho la kiufundi zaidi utagundua hii Hope and Love ya kwake Eddy Kenzo ina vitu vya ziada ndani, cause amemshirikisha huyu tunamuita ni multi instrumentalist, tunaweza tukamuita hivyo kwa sababu yeye ni mpiga vyombo, anapiga vyombo vya aina zote nadhani, piano na vyombo vingine kadha wa kadha, na ndo mchango wake mkubwa alioonyesha kwenye huu wimbo wa Hope and Love. Lakini pia huyu jamaa ni voting member wa ile Recording Academy ya Grammy Awards. Nadhani pia amepigia kura au ameupigia kampeni wimbo pia uchaguliwe huko. Maybe ndo maana tujui. So ukiusikiliza au ukisikiliza ngoma ya Hope and Love ya kwake Eddy Kenzo utagundua ina vitu vya ziada ndani yake. Ngoma nyingine ambazo zimechaguliwa kwenye hiyo category ya Best African Music Performance, ndo category ambayo right now watu wengi kutokea hapa barani Afrika au wasanii wengi wa muziki wanaitolea macho, ni Love ya kwake Burna Boy. Inapatikana kwenye album mpya ya Burna Boy ambayo imetoka hivi karibuni. Lakini pia kuna With You ya kwake Davido akiwa na Omah Lay. Yaani hadi Omah Lay anapata nomination, Diamond hajapata. Lakini pia kuna Gimme That ya kwake Ayra Starr na Wizkid, kuna Push to Start ya kwake Tyla. Kama vigezo anaangalia production na vitu vingine vya kiufundi zaidi, how music industry experts. Ile Low ya kwake Ciara akiwa na Diamond Platnumz nadhani nayo pia ingechaguliwa cause production imefanyikia huko na kuna vitu vingine vya kiufundi zaidi viko humo ndani, ile imepigwa chini. Jamani, so ukiangalia hapa kuna wa Nigeria tupu wamejaa humo ndani, au wao wanajuaga mziki wa Afrika ni wa Nigeria tu. Mtu kutokea Afrika Kusini ni Tyla, lakini pia kutoka East Africa ni Eddy Kenzo. Why Eddy Kenzo? No Diamond, not Harmonize, not Ali Kiba, not sijui nani, hakuna cha nini wala nini. Burna Boy amechaguliwa pia kwenye category nyingine ya Best Global Music Album. Album yake ya No Sign of Weakness iko mondani. Wao nadhani wameshaona ni kitu cha kawaida sasa. Kupata nomination Grammy kwao ni kitu cha kawaida, sio kitu cha ajabu tena. Imebakia kuwa kitu cha ajabu kwa wasanii wetu kutoka hapa East Africa. Aliongoza kwa kupata nominations nyingi zaidi kwenye tuzo hizo mwaka huu ni Kendrick Lamar. Amepata nominations nadhani saba, not tisa. Amepata nominations 9. Anafuatiwa na Lady Gaga ambaye amepata nominations 7 na wengine wanafuatia huko chini. So Kendrick Lamar ndiye anayeongoza kwa mwaka huu kwa kupata nominations nyingi zaidi. 9 nominations. Oh my god. So wasanii wetu hapa Tanzania jamani, msubirie Kili Music Awards. Namaanisha ni TMA, kumradhi, sio Kili, TMA, Tanzania Music Awards. Huko kwenye Grammy hali imekuwa tete. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.